Sasa tuachane na mchezo huo wa kulenga vishale ambao ni mchezo wa darts, tuangazie hasa soka. Soka tunatua katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Harambee Stars watakuwa wanashiriki hasa mashindano ya pale michezo ya kirafiki msururu ambao unaandaliwa kule Kigali, Rwanda, na chini ya kocha Benni McCarthy wamesema kwamba wapo tayari zaidi kunguruma. Kumbuka kwamba wapo hasa kundi A, kundi ambalo linahusisha Estonia, Grenada na wale ambao ni wenyeji ambao ni Rwanda, na humu ndani watakuwa hasa wanashirikisha michezo tofauti na timu tofauti kuhakikisha kwamba wanatamba. Kundi B linajumuisha wa wenzetu hapa majirani Tanzania, Liechtenstein, Aruba na Macau. Haya ni mataifa ambayo yatakuwa yanashiriki katika mashindano haya. Harambee Stars wataanza kibarua chao siku ya Ijumaa na watakuwa wanapiga dhidi ya Estonia katika mechi ambayo itakuwa inaandaliwa mida ya saa 12 jioni. Baadhi ya wachezaji ambao wamo katika kikosi cha Harambee Stars chini ya kocha Benni McCarthy ni walinda lango kama vile Faruk Shikalo, Brian Bwire na Ian Otieno. Pale mabeki ni kama vile Mansur Okwaro, Abdomar ambaye alifanya vizuri zaidi, Alphonse Omija, Mike Kibwage, Frank Odhiambo, Rooney Onyango na Daniel Sakari. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamo katika kikosi cha Harambee Stars. Kule katika mashambulizi anarejea hasa Mohamed Bajaber ambaye anapiga soka lake la kulipwa katika nchi jirani ya Tanzania chini ya klabu ya Simba. Kwa hivyo ni michuano ambayo hasa itakuwa inashirikisha mataifa tofauti, Kenya pia ikitumia michuano hiyo kujiandaa kwa ajili ya dimba la AFCON ambalo litakuwa linaandaliwa mwaka kesho ambao ni 2027, Kenya, Uganda na Tanzania wakiwa hasa wenyeji. Sasa tusalie na timu hii ya Harambee Stars, ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars bado inajaribu kumtongoza